يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخوان في الله، إما موضوعنا في هذا اليوم انطلاقا بقوله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون، وهو بعنوان التقوى. Ndugu zangu katika imani, ima baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote na kuhusieni pamoja nami nikihusia nafsi yangu katika suala zima la kumwogopa Allah tabaraka wa taala kwa kufanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuamrisha na vile vile kuachana na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyotukataza. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, ima kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, khutba yetu ya leo itaongozwa na kauli ya Allah pale Allah tabaraka wa taala aliposema kwa kuwaita watu wenye sifa maalum, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi wale ambao mliomwamini Allah tabaraka wa taala, mcheni Allah tabaraka wa taala. Waltandhuru nafsun, na itazame nafsi ya kila mwanadamu, kila mwanadamu ajitazame, ma qaddamat lighad, lipi ambalo amelitanguliza kwa ajili ya kesho yake, kipi ambacho amekifanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala, kwa ajili ya kutafuta msamaha wa Allah tabaraka wa taala, na kwa ajili ya kuitafuta pepo ya Allah tabaraka wa taala. Ikhwatal iman, katika aya hii Allah tabaraka wa taala ameanza kuwaita watu kwa wenye sifa maalum kwa jina la iman, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mliomwamini Allah. Tayari ikiwa ni ishara ya kwamba yale mazungumzo yanayokuja baada ya hii nidaa, baada ya huu wito, unawahusu moja kwa moja wale wenye kumwamini Allah. Ittaqullah, mcheni Allah tabaraka wa taala. Baada ya Allah kuwaita watu kwa jina maalum, sifa maalum ya iman, akawaambia ittaqullah, muogopeni Allah tabaraka wa taala. Wattaqwa, na swala zima la kumwogopa Allah tabaraka wa taala, kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kadhalika hina jamaa an-nas fi hijjat al-wada fi hadithi alladhi ruwiya an Abi Umama Sudai bin Ajlan radiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ayuha an-nas ittaqullah. Katika hadithi ambayo yasimuliwa na Abi Thumama Sudai bin Ajlan radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwakusanya masahaba ridwanullahi alayhim katika hijjatul wada. Alipowakusanya Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia maneno yafuatayo: ayuha nnas, enyi watu, ittaqullah, mcheni Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba ridwanullahi alaihim wachukue tahadhari baina yao na adhabu ya Allah tabaraka wa taala, wajalie kuna kizuizi, kuna kinga.
Kwamba chukueni kinga, chukueni tahadhari baina yenu na adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Jalieni hapa katikati pana kizuizi, msije mkaingia katika adhabu za Allah tabaraka wa taala. Bifili ma amara bihi wajtinabi ma naha anhu wa zajara, kwa kutekeleza yale ambayo Allah tabaraka wa taala aliyoamrisha na vile vile kujiepusha na yale ambayo Allah tabaraka wa taala aliyoyakataza na kuyakemea. Ikhwat al-iman, kwa nini katika kauli hii Allah tabaraka wa taala alipowaita watu kwa jina la maalum, kwa sifa ya iman, alipowaambia ya ayyuhalladhina amanu, akawaambia watu ittaqullah, muogopeni Allah. Na kila mwanadamu ajitazame yepi matendo mazuri ambayo kayatanguliza kwa ajili ya kesho yake, kwa ajili ya siku ya Kiyama, siku ambayo kila mwanadamu atalipwa kutokana na kile ambacho alichokifanya. Wala tanzuru nafsun ma qaddamat lighad. Baada ya Allah tabaraka wa taala kuzungumza hili, akarudia tena kwa mara nyingine, wattaqullaha, na muogopeni tena Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, kwa hakika Allah tabaraka wa taala ni mjuzi wa yale ambayo mnaoyafanya. Ikhwat al-iman, suila al-Imamu Ali rahimahullah, ma huwa taqwa? Kwa uzito huu alioonyesha Allah tabaraka wa taala, kwanza kuwaita watu katika aya moja, kuwaita watu wenye sifa maalum, sifa ya iman. Lakini pili akawaambia ittaqullah, mcheni Allah tabaraka wa taala. Na kila mwanadamu ajiangalie yepi matendo ambayo ameyatanguliza yaliyo mazuri kwa ajili ya kesho yake siku ya Kiyama. Alafu Allah tabaraka wa taala akarudia tena, na mcheni Allah tabaraka wa taala, inna Allaha khabirun bima ta'malun, kwa hakika Allah tabaraka wa taala ni mjuzi zaidi wa yale ambayo wanadamu mnayoyafanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutokana na uzito huu, hadithi ambayo yasimuliwa na Sudai bin Ajlan radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowakusanya watu baada ya kauli hii ya Allah, akawakusanya masahaba ridwanullahi alaihim, akawaambia ayuha nnasu, enyi watu, ittaqullah, mcheni Allah, jalieni kizuizi, ij'alu bainakum wa baina adhabihi alwiqaya, jalieni baina yenu na baina ya adhabu za Allah tabaraka wa taala, jalieni pawe na kinga, kizuizi, kwa kutekeleza yale ambayo aliyoyaamrisha Allah tabaraka wa taala, wajtinabi ma naha anhu wa zajara, na kujiepusha na yale ambayo Allah tabaraka wa taala aliyoyakataza na kuyakemea. Ikhwat al-iman, kuzungumzwa neno uchamungu katika aya moja, masahaba wakakaa, watu wakakaa, wakamwendea Alimamu Ali rahimahullah, wakamwambia ma huwa taqwa, uchamungu ni nini? Kwa nini Allah tabaraka wa taala uchamungu anahusia wale waliomuamini Allah, anawahusia katika swala zima la kuwa wachamungu ndani ya aya moja, kahusia mara mbili. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anawakusanya masahaba zake, anawaambia ayuha nnas, enyi watu, ittaqullah, muogopeni Allah tabaraka wa taala, mcheni Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Ma huwa taqwa, uchamungu kwani ni kitu gani? Anasema Al-Imam Ali rahimahullah, at-taqwa al-khawfu min al-jalil, uchamungu ni kile kitendo cha mwanadamu kutengeneza hofu yake kwa Allah tabaraka wa taala. Mwanadamu amuogope Allah tabaraka wa taala. Lakini pia Wala amalu bitanzil. Jambo la pili, mwanadamu aifanyie kazi Qur'an, akifanyie kazi kitabu cha Allah tabaraka wa taala, ili aweze kufikia hatua ya uchamungu, uchamungu ambao utampelekea yeye aingie katika pepo ya Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama. Lazima ashikamane na haya manne. Jambo la kwanza, alkhawfu min aljalil, kwanza muogope Allah tabaraka wa taala. Na hofu ya Allah haiwezi kupatikanwa kwa yule ambaye Allah tabaraka wa taala atatoa maagizo, fanyeni hiki, halafu yeye akatenda kinyume na kile ambacho Allah tabaraka wa taala alichotoa agizo wanadamu akitekeleze. Lakini pia hofu ya Allah tabaraka wa taala haiwezi kupatikana kwa yule ambaye mwenye kuamua kuishi hapa duniani kwa mfumo anaotaka yeye, si ule mfumo ambao anaotaka na kuuridhia Allah tabaraka wa taala. Hata kama atasema mimi namuogopa Allah tabaraka wa taala, hapana. Haya ni maneno ambayo yamo ndani ya kinywa chake, lakini katika moyo hayamo, hayatomsaidia chochote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Jambo la pili, kuifanyia kazi Qur'an, wala amalu bitanzil, ili uweze kuwa mcha Mungu, ucha Mungu ambao unaokubalika mbele ya Allah tabaraka wa taala, lazima uitazame Qur'ani. Allah tabaraka wa taala asema nini ufanye, Allah tabaraka wa taala amekataza nini uache. Wala amalu bitanzil. La yote haya ili uweze kuifanyia kazi Qur'an, lazima ipatikane hofu ya kumwogopa Allah. Utambue kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Anna al-Qur'an laysa min kalami al-bashar. Uwe na imani ya kwamba Qur'ani si maneno ya mwanadamu, ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Anzalahu min fawqi sab'a samawat, Allah kaiteremsha Qur'ani kutoka katika mbingu ya saba. Ukishaamini kwamba msemaji wa maneno ambayo yamo ndani ya Qur'ani si mwingine bali ni Allah tabaraka wa taala, hani'an laka, pongezi kwako wewe, tayari utakuwa tayari kuifanyia kazi Qur'an. Utaangalia Allah tabaraka wa taala madha amara fil Qur'an, ameamrisha nini Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'an, wa madha naha fil Qur'an, na kitu gani ambacho Allah tabaraka wa taala amekataza ndani ya Qur'an. Wal amalu bitanzil. Lakini pia ukishatambua ya kwamba iko haja kubwa wewe kuifanyia kazi Qur'an, lazima satakuna harisan bitaallumi kitabi Allahi azza wa jal, utakuwa ni mwenye pupa juu ya kujifunza kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Ukishajifunza kitabu cha Allah Qur'an, ukatambua yale maneno ambayo Allah tabaraka wa taala aliyosema ndani ya Qur'an, itakuwa ni vyepesi kwako wewe kuweza kuifanyia kazi Qur'an. Lakini jambo la tatu, ili mwanadamu aweze kuingia katika uchamungu, walqanaatu min alqalil, kutosheka na kichache ambacho Allah tabaraka wa taala alichokuruzuku katika njia ya halali. Medhali umekipata hiki na ukajua kwamba anna Allah huwa razzaq, kwamba Allah tabaraka wa taala yeye ndiye mtoaji wa riziki, mashariki magharibi, kusini kaskazini. Hakuna binadamu yoyote ambaye anasimamia zoezi la utoaji wa riziki kwa viumbe kinyume na Allah tabaraka wa taala. Hivyo kwa kila ambacho utakachokipata utajua, utasema hadha min fadli rabbi, hiki nilichokipata hii ni fadhila ya Allah tabaraka wa taala. Allah kanifadhilisha, Allah nataka niangalie, aashkur am akfur, je, kwa hiki ambacho Allah alichonijalia nitamshukuru Allah tabaraka wa taala au nitamkufuru Allah tabaraka wa taala? Kama qala Nabi Allah Daud, Nabi Allah Sulaiman wa Daud alayhim assalam.
Kama ambavyo alivyosema Nabii wa Allah tabaraka wa taala Daud na Suleiman alayhim assalam, wakati walivyotambua fadhila za Allah tabaraka wa taala kwa wao, wakasema alhamdulillah, sifa zote njema anastahiki Allah, alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi.